Eius Lucifer matutinus inveniat. Ille inquam Lucifer qui nescit occasum, Christus filius tuus, Christus filius tuus.
Ille inquam Lucifer, qui nescit occasum, Christus filius tuus.
Je, umejionea jambo hilo? Ndiposa wakaliondoa jina la Yashua Masihi Bibiliani na kuwakataza Warumi wasije wakalitumia tena. Badala yake wakaliweka jina la Yesu Kristo. Huyu Yesus Kristus ndiye aliyekuwa mwokozi wa Wagiriki, ambaye kwa kifupi walimuita Ichthus, yani Yesus Kristus, mwana wa Zeus, mkombozi wa dunia. Kwa hakika alikuwa mfano wa samaki, na popote ambapo jina hili lilitajwa, Mrumi yupale. Uhakika huu uko kwenye katekisimu yao ya CCC ukurasa wa 225 unaosema hivi: Where there is Jesus, there is Catholic. Hebu ingia ndani zaidi ukione chumba Papa asimamapo aneneapo kongomano linaloungana St. Peter Square. Lile pale ni jua lililokuwa mungu mkuu wa Warumi, ambaye kwa ajili yake waliondoa amri ya 4 iliyoko katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Na wakaiteua siku ya kwanza Sunday kwa ajili ya Sun God kulingana na Ezekieli 8 mstari wa 16 hadi 18.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Elohim. Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Katika katekisimu yao ya CCC ukurasa 509 wameeleza hivi: We all gather on the day of the sun, for it is the first day after the Jewish Sabbath, but also the first day when God, separating matter from darkness, made the world. And on this same day, Jesus Christ our Savior rose from the dead. Habari hii wameeleza kwa ufupi ukurasa wa 513. The Sabbath, which represented the completion of the first creation, has been replaced by Sunday, which recalls the new creation inaugurated by the resurrection of Christ. The church celebrates the day of Christ's resurrection on the eighth day, Sunday, which is rightly called the Lord's Day. Bishop mmoja wa Kirumi amethibitisha jinsi walivyoondoa amri ya 4. Hebu sikiza umakinike.
These are the unadulterated statements from popes and other Roman Catholic leaders.
Our beloved Father, Pope Leo XIII, said, "We hold upon this earth the place of God Almighty." Our beloved Father, Pope Gregory VII, said, 1, that the Roman Church was founded by the Lord alone. 2, that the Roman Pontiff alone is justly called universal. 3, That he alone can depose bishops or restore them. 4. That all princes should kiss the feet of the Pope alone. 5. That it is lawful for him to depose emperors. 6. That his sentence ought not to be reviewed by anyone, and he alone can review the decisions of all. 7. That he ought to be judged by no one. 8. That the Roman Church never erred, nor will it, according to Scripture, ever err. I have repeatedly offered $1,000.